أعوذ بالله السميع العليم من اللعين الشيطان الرجيم بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا Muhammadin wa alihi الطاهرين. Allahumma salli ala Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanzo ningependa kuwashukuru waliotangulia, Sheikh Ali, Sheikh Yusuf, Sheikh Jumaa. Kwa hakika hatukuwa na nafasi ya wao kuweza kujiandaa vilivyo kwa ajili ya warsha hii ya leo. Hata hivyo wamejitahidi na wameshiriki na wametufaidisha. Kuna mengi tu ambayo kwamba yamesalia ambayo tutahitajia muda zaidi ili kwamba wakamilishe zile mada ambazo kwamba wamezianza. Kuna masuala mengi yanayofungamana na hukumu za saumu, vile vile na masuala ya tahara na masuala ya najasa na masuala mengi yanayofungamana na ibadat. Hii ndio sababu sisi tumesema kwamba tuwe na vikao zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ili tuendelee na mada mbalimbali na kila mmoja aweze kunufaika na kufaidika, kwa sababu hatukuweza kumaliza mada hizi zote wakati huo mmoja. Tutakuwa na baramij za kuendelea inshallah taala katika mwezi mtukufu Ramadhani kila Jumamosi hapa Park Road, kuanzia saa 10 hadi magharibi. Tutafuturu kwa pamoja inshallah taala na tukamilishe baramiji zetu, pamoja na programs ambazo kwamba zitakuwa zinaendelea katika centers tofauti tofauti. Kila center itakuwa na program yake. Tutakuwa na program hapa na kwingineko. Kwa hivyo nataka kuwaomba kwamba wale watakaoweza kufika wawe watafika hapa Park Road kila Jumamosi inshallah taala, time hizo kuanzia saa 10 ili kwamba tuweze kufaidishana. Pia usiku wa Lailatul Qadri wa kwanza na usiku wa Lailatul Qadri wa pili, yani wa 19 na 21 tutahuisha hapa Park Road. Hiyo ni takriban tarehe 30 mwezi wa Machi. Tarehe kama hizo tutakuwa hapa pamoja. 23 utafanyika hapa na kwingineko katika vituo ambavyo kwamba tuko navyo. Kwa hivyo inshallah taala tuweke hilo katika mawazo yetu, pamoja na munasabat, siku kubwa za kuadhimishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yani tarehe 10 kwa mfano, siku ya wafat ya Bi Khadija salamullahi taala alaiha, siku ya 15 ambayo kwamba ni wiladat ya al-Imam al-Hasan al-Mujtaba salawatullahi salamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Siku ya 17 ya mwezi wa Ramadhani ambayo kwamba ni siku ya kukumbuka vita vya Badr, na kisha siku ya 19 ambayo kwamba ni usiku wa kwanza wa Lailatul Qadr na usiku wa kupigwa upanga al-Imamu Ali alayhi salam, na siku ya 21 usiku wa tarehe 21 usiku wa shahada ya Imamu Ali alayhi salam, na usiku wa Lailatul Qadr wa 23 ambao kwamba ni usiku muhimu katika usiku za Lailatul Qadr. Kwa hivyo naomba tuweke hizo taarifa vichwani mwetu, inshallah taala tutaendelea kukumbushana, tufuatilie na tuhakikishe kwamba siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhan zitakuwa zenye kupita kwa manufaa na kwa faida. Kujalizia tu katika yale aliyotanguliza al-akh Sheikh Jumua ni kwamba saumu ama kufunga kisheria ni kwamba mwenye wajibu wa kufunga, yule ambaye kwamba analazimika kufunga, yani ambaye kwamba saumu inamwelekea kwa sifata ambazo kwamba zilizotajwa, anatakikana kujizuia na jumla ya vitu ambavyo kwamba vinaitwa muftirat, vifunguzi, kuanzia kipindi cha alfajiri Alfajiri ya ukweli, alfajru sadiq, hadi usiku, yani mwanzo wa usiku, kuanzia asubuhi mpaka magharibi. Hii ina maana ya kwamba untakana kabla ya alfajiri, alfajiri ya ukweli. Alfajiri ya ukweli ni vigumu kuitambua wakati mwingine kwa sababu hatuna mazoea ya kutoka nje na kuangalia mapambazuko vile yanavyokuwa, lakini maelezo yake ni kwamba ni pale mwanzo wa kupambazuka siku, nuru inapoanza kuenea katika pembezoni na inaendelea kuongezeka. Sasa mwanzo wake mpaka inapoendelea kuongezeka, huo ndio wakati wa kwanza alfajiri ya ukweli. Alfajr alkadhib ni ile ambayo kwamba mwangaza huchomoza kidogo, lakini mara hupotea. Wakati mwingine kwa wale ambao kwamba wana mazoea, walikuwa ukiwa nyumbani, ukitoka nje unaweza kuona mwangaza ukafikiri ni alfajiri imetoka kidogo hivi, na mwangaza wake huenda juu, hauenei katika pembezoni, ukapotea. Baada ya muda ndio ukaona kwamba alfajiri ndio inaanza kutokeza. Lakini hili linataka tajruba, linataka watu wenye uwezo wa kuweza kulifuatilia. Kuanzia kipindi cha alfajiri ya ukweli mpaka usiku unapoingia kwetu sisi, kwa wenzetu inatosheleza kupotea jua. Yani jua likishazama kwao wanaweza kufungua. Kwa mujibu wa fiqhi ya kwetu, kwa maulamai wengi ni mpaka usiku unapoingia, yani mwanzo wa magharibi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema nini? Wa atimu siyama ila layl. Sasa ukiwa mahali ukasikia adhana, haina maana adhana ya magharib ukasikia mahala fulani, haina maana uanze kula. Ni lazima uhakikishe kwamba hiyo time ya magharib imeingia. Yaani wewe kama mkalafu utakana ujue kwamba hiyo time imefanya nini, imeingia. Vile vile kabla ya alfajiri uhakikishe kwamba umejizuia. Sasa kuna timetables ambazo kwamba tuko nazo. Kuna hizi applications ambazo kwamba zinatuelekeza times, huwa zinatofautiana na ni indicative, si kwamba hii application inavyosema ndivyo nitakana iwe. Wewe kama mkalafu utakana uchukue ihtiyat, ufanye precaution ya kuangalia hizi time. Sasa unaweza kukuta mathalan application moja inakuonyesha kwamba alfajiri inaingia saa ngapi? Saa 11 na dakika 37 kwa mfano, kwa mujibu wa taasisi ya Leva ya Qum. Kwa mujibu wa taasisi ya Teherani kwa mfano yenye kuandama nyakati, saa 11:30 time mathalan imeingia, tofauti ya dakika 7. Wewe kama mkallaf utakana ufanye ihtiyat, uchukulie kwamba kabla ya wakati wa mwanzo kabisa kwa hizi application zote uko nazo umejizuia kula. Yani mathalan ikiwa ni saa 11:30 kulingana na baadhi ya application, usile mpaka ikafika saa 11:30. Jizuie saa 11 dakika 20 mwisho mathalan umejizuia. Inaitwa imsak, ili kwamba alfajiri sikupate ungali unakula au unakunywa. Hiyo nukta ningependa kuifahamisha. Kisha alafu lingine la umuhimu ni kwamba saumu inataka iwe kwa nia, nia kurbatan ila Allahi taala, yani unafunga, unajizuia na hizo muftirat kwa ajili ya kutaka ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifunga tu kwa sababu umekosa chakula haiwi ni saumu. Nafikiri tunaweza kuwaruhusu watoto wacheze nje. Haya, sasa hizo wrestling inaweza kufanyika kule nje. Ikiwa utafunga tu kwa sababu hauna appetite ya kula, sio saumu. Saumu ni inatakana iwe inatokana na nini? Na nia. Yaani nia ni kwamba unafunga kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia alfajiri mpaka jioni. Sio lazima kuitamka nia.
Unaweza kukusudia tu katika moyo wako kwamba mwezi wa Ramadhan utakuwa ni mwenye kufunga kwa ajili ya ukaribu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unahudhurisha hiyo nia wakati wote unapokuwa umefunga. Hilo ni katika miongoni mwa misingi muhimu. Muftirat ni vitu kama kula, kunywa na vinginevyo ambavyo vimetajwa katika vitabu vya fiqh, tutavitaja kwa makini. Ningependa tu kuhadithia kidogo kuhusiana na adab, etiquettes za kufunga, yaani jumla ya mambo muhimu ya kuzingatia kama akhlaq wakati umefunga. Na haya pia ni ya kuguzia tu kwa haraka haraka kwa sababu muda hatunao mwingi. Kwanza ningependa kutanabahisha kitu hapa kwamba kuna darajat mbalimbali za kufunga, kuna viwango mbalimbali vya kufunga, wanaita maratib. Kuna levels tofauti tofauti za kufunga. Wanagawanya katika mgawanyo mmoja kwamba kufunga inaingia katika daraja tatu, 3 levels za kufunga. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, sala ala Muhammad wa ali Muhammad. Waweza ukachagua level gani saumu yako itakuwa. Saumu level ya kwanza ni hii, saumul awam, saumu ya kila mmoja, watu wa kawaida, general. Hii ni saumu ya very general ya kila mmoja, na ndio watu wengi watakuwa wanahusika na hii saumu, saumu of everyone. Wa huwa bitarki at-ta'am wa sharab wa nisaa ala ma qararahu al-fuqaha min wajibati wa muharramat. Ni saumu ya kujizuia na hivi muftirati tu, kunywa, kula na vinginevyo vya kufunguza, kufanya mapenzi na kadhalika. Hivi ndio vitu ambavyo kwamba watu wanajizuia nazo. Sasa mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhan watu wanajizuia na hivi vitu. Hiyo ni somo ya awam, yani somo ya kila mmoja, ambayo kwamba itakusaidia vipi? Kwamba umetekeleza tu wajibu wa kufunga, yani hauna wajibu wa qadha wa kulipia hiyo somo. Ni somo ya kila ya kawaida. Kwa kadri tu physically ni kwamba umejizuia na hivi vitu. Daraja ya pili, saumul khawas, ni saumu ya watu daraja ya juu kidogo, not ordinary level. Hii ni gani? Wa huwa tarku dhalik ma hifdhi aljawarih min mukhalafati llahi jalla jalaluhu, ni kuacha vile vitu ambavyo kwamba vinafunguza saumu, muftirat, pamoja na nini, na kila ambacho kwamba kinaenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kidogo hii inakuwa iko juu. Hajizuii tu mtu kula na kunywa, anajizuia na mengineo ya haramu, hasengenyi. Kwa mfano, mtu akifunga na akawa anasengenya, somo yake ni sahihi kisheria, hataambiwi kwamba alipe hiyo somo kwa sababu alifanya nini, alisengenya. Lakini somo yake ni daraja ya chini, haijampandisha daraja ya wapi? Ya juu. Anayepata daraja ya juu ni yule ambaye kwamba amezuia ulimi wake kutokana na uongo, kutokana na ghiba, kutokana na maneno machafu, matusi na kadhalika. Amezuia ulimi wake na hivyo vitu. Amezuia macho yake kutokana na kuangalia haram, kutazama vitu ambavyo kwamba havifai. Amezuia masikio yake kusikiza vitu ambavyo kwamba ni haram. Amezuia viungo vyake kutenda kitu ambacho kwamba ni haramu, kunyosha mkono wake kwa kitu ambacho kwamba ni haramu, kuenda sehemu ambayo kwamba ni haramu.
Hawezi kutembea kwenda kwa vitu haramu. Yaani anazuia mwili wake na viungo vyake kuhusika katika jambo lote la haramu, kando na kujizuia na vitu ambavyo kwamba vinafunguza saumu. Kwa hivyo kufungua saumu kwake inakuwa si kula tu na kunywa, kujizuia na hivi vitu, la, bali ni kujizuia na vitu ambavyo kwamba ni haramu. Hii ni saumul khawas. Na moja katika vitu ambavyo kwamba tunaweza kufanya kama target ya sisi kufaulu katika kufunga, unaweka target ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake, kila siku hautokuwa mwenye kutenda haramu, utajizuia na haramu. Kitu chochote ambacho kwamba ni haramu utakuwa uko mbali nacho. Hii ndio saumu ya khawas, na hakika hii ndio saumu ambayo kwamba itajenga nini? Uzoefu wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutufikisha katika daraja ya taqwa. Kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tutafikia vipi hii natija ya taqwa? Wa kujizoesha, kujiepusha na nini? Na haramu, kuwa na wara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana? Kwa hivyo hii ndio somo ambayo nataka daraja yake iko juu. Alafu kuna daraja ya juu zaidi, daraja ya tatu, the highest. Tunataka tubaki daraja ya awam au tunataka tupande daraja ya juu? Tunataka tupande daraja ya juu. Kama siku zingine tumefunga somo ya kawaida, mwaka huu somo yetu iwe ni saumul khawas, bali iwe ni juu ya saumul khawas insha Allah taala. Somo ya khawasul khawasul khawas, yani the elite, the special ones, the highest level ya kufunga. Hii ni gani? Wa huwa tarku kulli ma huwa shaghilun anillahi ta'ala, ni kuacha kila ambacho kwamba kinakushughulisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii inataka juhudi kubwa, kuacha kila kitu ambacho kwamba nini kinakushughulisha na asiyekuwa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, yani uwe na full attention kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Somo inatakana itupatie daraja ya ukaribu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho kwamba hatughafiliki na Allah. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni present, ni hadhir katika kila kitu tunachokifanya, katika kila jambo tunalohusika nalo. Hii ndio dhikr ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikr ya ukweli ni kwamba katika kila hali, katika kila wakati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hadhir kwetu. Hatuhisi lahdha kwamba tuko mbali na yeye, ni kwamba iko karibu. Hiyo ndio saumu ya khawasil khawas. Wamezilea nafsi zao ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa daiman katika fikra zao, katika mawazo yao, katika shughuli zao. Na haya ndio malezi ambayo kwamba tutakana tuyafanye, malezi ambayo kwamba tutakana tujitahidi nalo. Sasa our challenge katika mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni nini? Kuzoesha mawazo yetu kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuzoesha nyoyo zetu ziwe zenye kufungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuondoa kisichokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka katika nyoyo zetu, kwa sababu moyo unatakana uwe ni nini? Ni haramullah, ni sanctity of Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pamoja, moyo inatakana iwe ni sehemu ya Allah peke yake, iwe ni sehemu ambayo kwamba inatawaliwa na majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, kusiweko na kitu kingine katika nyoyo zetu. Na hii ndio inatulazimisha sisi tufanye jitihada ya kusafisha nyoyo zetu, ili kwamba katika mwezi wa Ramadhan iwe tunaweza kupata ladha ya munajat, ladha ya kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sala ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Baada ya hilo, tutaje tu kwa haraka haraka baadhi ya adab za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Heshimu jina la Ramadhan. Kuna baadhi ya nyakati sisi huita tu nafunga Ramadhan. La, katika hadith tunaambiwa la taqulu hadha Ramadhan, msiseme hii Ramadhan, wala dhahaba Ramadhan wala jaa Ramadhan, imeenda Ramadhan, imekuja Ramadhan na kadhalika. La, fa inna Ramadhan ismun min asma'i llahi ta'ala, hakika Ramadhan ni katika majina ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haiendi wala haiji, kwa sababu Mwenyezi Subhanahu wa ta'ala si mwenye kuondoka. Tunapoitaja Ramadhan tutaje kwa mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, useme kwamba shahru Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, yani mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao kwamba umeteremsha ndani yake Al-Qur'an Al-Karim. La pili, tuwe ni wanyenyekevu. Saumu itudhalilishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majivuno na kujigamba na kuwa na kibri nitakana iondoke katika mwezi wa Ramadhani. Hii ndio sababu tunafunga, tuwe na njaa, tuwe na kiu, tudhalilike. Kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saumu itakana ikuvunje, ujihisi unyonge wako na udhaifu wako mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema katika hadithi tunapokelewa kwa Al-Imam Ridha alayhi salam, sema illatu sawm li'irfani massi al-ju'i wal 'atash liyakuna al-'abdu dhalilan mustakinan ma'juran muhtasaban au muhtasiban sabiran. Saumu ni kwamba ikufanye kwa kuonja kiu, kwa kuonja njaa, uwe ni mdhalilifu, uonyeshe unyonge wako, ili kwamba uweze kulipwa na kuajiriwa kwa kuwa na subira kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya tatu, jambo la tatu katika miongoni mwa adab muhimu, moja katika etiquettes muhimu ni kujitayarisha vilivyo na mwezi wa Ramadhani. Inapokelewa kutoka kwa Al-Imam Ar-Ridha salawatullahi wasalamu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
qala ya Aba Salt, mwisho wa Jumua moja katika mwezi wa Shaaban, anamwambia mmoja katika wafuasi wake Aba Salt, inna Shaabana qad madha aktharuhu, ewe Aba Salt, mwezi wa Shaaban umeondoka kiwango kikubwa, siku nyingi zimeisha. Wa hadha akhiru jum'atin minhu, na hii ni jumua ya mwisho katika mwezi wa Shaaban. Fatadarak fima baqiya minhu taksirak, jaribu Uondoke katika upungufu wako katika siku chache zilizobaki za mwezi wa Shaaban. Fima madha, umetupita mwezi wa Shaaban, fadhila za mwezi wa Shaaban zinaondoka. Ilikuwa tuwe katika daraja tofauti, tumekuwa na taksir, tumekuwa na upungufu. Anasema kwamba jaribu hata kama ni muda mfupi uliosalia, jaribu ujaze hilo pengo. Vipi? Wa alaika biliqbal ala ma ya'nik wa tark ma la ya'nik. Wapenzi ndugu zangu vijana, huu wakati tunaoishi ndani yake ni wakati hasas, ni very sensitive kwa mtu yote ambaye kwamba anataka ukaribu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anataka kuingia katika mwezi wa Ramadhan ikiwa nafsi yake iko tayari. Anasema, anamwambia Aba Salt, huu ndio wakati ambao kwamba unatakana kuelekea kwa yale ambayo kwamba yanakuhusu na kuacha yale yasiyokuhusu. Yani pay attention kwa mambo muhimu, jiepushe na mambo ambayo kwamba sio ya muhimu. Weza kuta mtu anaingia katika kila jambo, kama vile ambavyo tunavyofanya na hizi simu zetu. Tumekuwa ni watu wa kuscroll down. Ingia kwa Facebook, umeingia kwa hii video imekuchukua kulia kushoto, imeingia kwa hili clip imekupeleka huku. Sasa wewe unahusika na kila kitu. Ndio unaona mitandaoni mara nyingi watu wana forward tu, akipata chochote na kisukuma tu, kwa sababu kuna mengine hayana maana, mengine hayatuhusu, wewe husukuma tu, kwa sababu hatuna mazingatio tena, hatuchagui tena. Sasa ni wakati wawe kufikiria lipi ambalo kwamba la umuhimu, lipi linanihusu, lina faida gani hili, wajibu wangu ni nini? Wakati wa kufikiria, kuchagua priorities. Ni wakati wa kupanga wakati wako kama inavyostahiki. Mambo yapi uyapatie priority? Ni lipi ambalo kwamba linatakana kutangulizwa? Sio ni wenye kuchukua kila kitu tu na tukusahau yale ambayo kwamba ni ya umuhimu. Hapo ndipo tunaingia kuwa nani? Sufaha. Sufaha ni watu ambao kwamba wasiokuwa na nini? Na hikma ya matumizi yao. Kukosa nini? Kukosa hikma. Hikma ni kujua nini? Kuweka kila kitu mahala pake. Tuko pamoja? Akamwambia wa akthir min ad-du'a wal istighfar wa tilawati al-Quran. Tusingojee mpaka itangazwe mwezi ndio tuanze kushika misahafu, ndio tuanze kushika Qur'ani. Sasa hivi nitakana tuwe tumeshajifungamanisha na nini? Na Qur'ani al-Karim. Challenge iwe kwetu sisi. Nataka hii nafasi kwa challenge walimu wa madaris. Hawa watoto wana uwezo wa kiajabu wa kuweza kuisoma Qur'an al-Karim na kuifahamu Qur'an al-Karim na kuhifadhi Qur'an al-Karim. Ni sisi tu hatujaifanyia kazi bongo zao vizuri. Hebu tujaribu kwamba mwezi huu wa Ramadhan unaokuja tuhifadhishe vijana Qur'an al-Karim. Sio Qur'an nzima. Tutakuwa na challenge ya mashindano ya Qur'an al-Karim hapa, na mimi ningependa kusema kwamba target yetu iwe ni juzu mbili, juzu amma na juzu tabarak. Juzu amma na juzu tabarak. Watoto mnanisikiza? Juzu amma na juzu tabarak. Wanajua juzu tabarak. Juzu amma na nini? Na tabarak. Mwenye kupata kushinda katika hayo mashindano atakuwa na zawadi kubwa. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi, lakini kwetu sisi pia tutajitahidi tuwape zawadi kubwa. Allahumma salli ala Muhammad. Juzu amma na juzu tabarak, na kisomo itakuwa ni mahala popote pale.
Lakini si watoto peke yao, tuweke na kwa walimu wao na mashehe na pia watu wazima. Tuone, maana Qur'an si ya watoto ya kuhifadhi. Hata sisi pia tuhusike katika kuhifadhi, na tuhusike katika kufanya nini? Kuishughulikia Qur'an Karim. Kwa hivyo tutaweka kikao cha mashindano ya mashehe na maustadhi ya kuhifadhi Qur'an al-Karim. Target juzu ngapi? Pia mbili. Ha? Ngapi? Juzu ngapi? Tatu. Ha? Juzu amma, Tabaraka na Qad Samia. Size ama vipi? Ha? Wazee ambao kwamba hawajaanza kuingia katika Qur'an al-Karim, tuwapatie target ya kusoma tu katika juzu amma. Kusoma si kuhifadhi. Tuwapatie target ya kusoma tu katika juzu amma. Sawa sawa. We have a deal. Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Huenda baadhi yao wakapata zawadi ya ziara. Allahu a'lam. Huenda baadhi yao wakapata ni zawadi ya ziara. Ziara mahala popote pale patukufu. Sawa sawa. Hilo ni katika mambo kumatakana kuyashughulikia. Akthir min ad-du'a wal istighfar. Fanya himma kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tunapoambiwa haya maneno tuyazingatie. We shouldn't take it for granted kwamba tutakuwepo na tutafunga. Sisi hatujui la kesho, hatujui hata baada ya lisali moja kutakuwa na nini. Yote katika mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kujua hilo basi tunyenyekee, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime nafasi ya kuwa katika mwezi wa Ramadhani na kufunga mwezi wa Ramadhani, na kwamba akitujalia fursa ya kuwa katika mwezi wa Ramadhani tuwe katika miongoni mwa watu ambao kwamba watanufaika na watafaidika. Na kufanya nini? Kufanya istighfar kwa wingi, ili kwamba tuingie katika mwezi wa Ramadhani tukiwa nini? Wasafi. Istighfar maana yake nini? Yani tusafishe nyoyo zetu, tujiondoe katika maasi, ili kwamba tuupokee mwezi wa Ramadhani tukiwa katika hali ya utaharifu na hali ya usafi. Sasa hivi tukienda manyumbani tuanze kujishughulisha na Qur'an al-Karim. Na mimi ningependa kuambia kitu kimoja. Tuna ada ya kusoma Qur'an al-Karim wakati mwingine kwa simu. Sio? Si haramu. Lakini kwa tajriba, kwa experience, ningewanasihi kwamba tusome Qur'an al-Karim kutoka Qur'an. Kuwe na kitabu Qur'an, sio simu. Tusome, tuchukue Qur'an al-Karim, tusome Qur'an kutoka kwa kitabu, kutoka kwa Qur'an. Simu ina distractions nyingi sana. Wewe utafungua Qur'an Karim ni yako, unataka kusoma Qur'an Karim, ufungue sura, mara message imeingia. Facebook kile kitu imeingia. Uone taarifa nyingine imeingia pale, utakosa concentration. Hili mnakubaliana na mimi, kila mmoja amelijaribu hili. Ulikuwa umeshika unataka kufungua Qur'an Karim, mara nusu saa imepita, lisali moja limepita, hujasoma chochote Qur'an Karim. Ni distraction. Kuwa na Qur'an Karim, iweke simu kando, concentrate kwa Qur'an. Tenga wakati wa kusoma Qur'an Karim. Najiambia mimi na kuambieni nyinyi, tufanye bidii ya kusoma Qur'an Karim. Na tuanze hilo leo leo, si kesho, sio siku ya mwezi wa Ramadhani, la, tuanze leo leo manyumbani kwetu. Watub ila Allah min dhunubik liyuqbila shahru Allah alayka wa anta mukhlisun lillah azza wa jal. Ili kwa mwezi wa Ramadhan ukupate hali ya kwamba una ikhlas na usafi. Wala tad'anna amanatan fi unqik, Ukiwa na amana za watu, amana maana yake ni trust. Jitahidi kuiregesha amana ya watu. Illa adaitaha wala fi qalbika hiqdan ala mu'minin illa naza'ta. Ukiwa una fundo lolote kwa mu'min mwenzako, kuna chuki, kuna uhasama, mmekosana, mmekwaruzana katika jambo fulani, ondoa kifundo hicho katika nafsi yako, ili kwamba uingie katika mwezi wa Ramadhani bila vifundo, bila uqad, kwa sababu hivi vitakuwa nini? Vizuizi baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ondoa, samehe, futa hilo, ili kwamba muelekee Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala bila ya kitu kukuhangaisha, bila ya kuwa kuna kitu ndani yako. Wala dhanban anta tartakibuhu illa aqla'ta anhu, achana kila dhambi. Kuna baadhi ya watu wana hizi ada, mimi sijaishika vizuri. Huu msemo unasemaje nini kabla ya mwezi wa Ramadhani wanaenda kuvunja nini? Kuvunja nyungu maana yake nini Sheikhna?
Kuasi kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia, ya mwisho
Kuvunja nyungu yani kuasi, kufanya maasi ya kabla ya mwezi wa Ramadhani, wala la haula quwwata illa billah. Kwenda kuvunja nyungu.
kufunga kwanza.
Sasa maana yake sasa yani tufanye maasi ya mwisho, alafu ndio tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Wamalize kunywa pombe, wamalize kufanya uzinifu, wafanye nini, sasa tuingie katika mwezi wa Ramadhani. Ni kujidanganya, ni kujinyima taufik. Hayo takana mtu awe ameachana nayo machafu kabla ya mwezi wa Ramadhani, awe ameondoka katika uchafu, sio kwenda kufanya maasi kwa kupokea mwezi mtukufu Ramadhani. Kisha akasema wattaqillah wa tawakkal alayhi fi sarai wa alaniyatik, mtegemee Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, mche Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wa akthir min an taqula fi ma baqiya min hadha shahr. Hii kauli tuirudie katika mwezi huu wa Shaban uliobaki, na nataka tuiseme pamoja hapa, ndaifasiri kisha alafu tairudia. Allahumma in lam takun ghafarta lana, e Mwenyezi Mungu, ikiwa kwamba hujatusamehe fima madha, katika siku zilizopita, min Shaaban, kutoka katika mwezi wa Shaaban, faghfir lana, utusamehe fima baqiya minhu, kwa muda uliosalia uliobaki katika mwezi wa Shaaban, ewe tusamehe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusamehe. Nataka turudie hii kauli kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma in lam takun ghafarta lana fima madha min Sha'ban faghfir lana fima baqiya minhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Adabu ya nne ni istihlal, ni kutafuta mwezi. Hilo tunawachia wenye kuhusika kulishughulikia. Na mmoja katika adabu vile vile ni kuwa na itikaf, ni kukaa au kuondoka nyumbani kukaa msikitini kwa siku kadhaa. Inahimizwa sana katika siku 10 za mwezi za mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kisha la saba ni kutumia fursa katika siku ya kuamkia siku ya Ijumaa. Hii inakuwa ni fursa kubwa zaidi, tupange kuitumia vizuri. Next week Thursday, insha Allah taala, sote tutakuwa katika mwezi wa Ramadhan. Tupange kufaidika vilivyo kila usiku wa kuamkia Ijumaa, maanake kuna fadhila kubwa sana katika kila usiku wa kuamkia siku ya Ijumaa. Kuna jambo la mwisho ambalo kwamba ningependa kulitaja. Kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ni makruh kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan. Mojawapo ni kupiga mswaki kwa kijiti ambacho kwamba kina maji. Na akisukutua mtu katika mwezi wa Ramadhan na maji ateme mara tatu kabla ya kumeza mate, itakuwa ni vizuri zaidi. Harufu ambayo kwamba tunaifikiria ni kuwa ni mbaya katika mwezi wa Ramadhan huwa ni harufu ambayo kwamba Inapendeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika miongoni mambo ya kufanya ni kujaribu kujipumzisha mchana, kupata nafasi ya kupumzika, ili kwamba mtu apate nafasi ya kufanya ibada katika siku ya usiku kufanya ibada. Wakati wa kufungua ni wakati muhimu sana, wakati wa kufungua saumu. Usiharakishe kwenda kutia ndizi au tende au maji kabla ya kuisoma hii dua. Asema kwamba moja katika mambo muhimu sana au fursa muhimu sana ni dua ya mwenye kufungua, na kwamba dua yake inakuwa ni yenye kukubalika. Muombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala haja zako kabla ya kufungua. Na katika miongoni mwa dua za kuhimizwa ni kusema Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna, E Mwenyezi Mungu, kwa ajili yako tumefunga na kwa riziki yako tumefuturu. Fataqabbalhu minna, tutakabalie somu yetu hii. Dhahaba dhamau, kiu kimeondoka, wabtallat aluruq, na mishipa zimepata maji, wa baqiya alajru, nimebaki ujira wako e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vizuri sana kusoma Suratul Qadr, surati inna anzalnahu fi lailatul qadr, kabla ya kufungua somo yako. Na mengine inshallah taala tutaelezana katika nafasi zitakazofuatia katika nafasi za kila wiki inshallah taala, ili kwamba tuweze kupata kufunga saumu zetu kwa namna ambayo kwamba inastahiki na kwa namna ambayo kwamba inafaa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa baraka ya mjumuiko huu na kwa jitihada za kila mmoja wetu aliyefika hapa, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala atakabalie kwamba wakati wetu huu uwe ni wenye baraka. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala abariki mjumuiko wetu huu kwamba kila mmoja atakayeondoka hapa awe na taufik inshallah taala ya kuweza kufunga vilivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan inshallah taala, ambaye kwamba tunaitarajia kuanzia kesho. Kwa baadhi ya watu inaweza kuwa tarehe 1 na kwa baadhi ya wengine inaweza kuwa ni Jumanne. Ihtimali kubwa zaidi ni Jumanne. Tutakuwa wenye kupashana habari inshallah taala kuhusiana na kuandama kwa mwezi. Wa akhir da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.